Ya maneno moja mbili tatu yenye Nelmark maybe alikuwa anafanya mbaya au akaona anafanya mbaya akaachana nayo akajitoa.
Wakajitoa. Yeah.
Sasa inafaa pia angalie ni lipa ndo akuposti. Kama support msanii, umpe tu support, full support. Si lazima alipe ndo umpost.
Juu tumeona
Mimi nimekuja nimetoa song, mbona tena nikulipe tena ndo upost song?
Atakula aje?
Na nimetoa hapo hivyo hiyo song.
What's up my good people, it's me again Tony B, na tumepotea for long, now tumerudi, kila kitu iko best. CF Hot Seat Show ndio hiyo sasa imekam. Na with me manzee nimepata co-host mwingine mungori sana manzee. Cameraman roll camera mcheki. Hey, ni aje jamaa?
Niko best.
Welcome, welcome. Jiintroduce hapo sasa kusikia.
Yo, mi naitwa MC Tash.
MC Tash. Eh, umepotea kwa.
All the way from Chimoi.
Yeah.
Yeah man.
So Tash, tunataka tufanyie kitu ikuwe best, ikuwe big. Manzee, glad tuna work na wewe pamoja sasa kama team.
Yes.
Guys, so leo tunataka tuanze hivi. Tumeona vile tumekuwa out, tumekuwa away, vitu mingi zime happen na leo tunataka tuanzie pale Malava. Tukiingia pale Malava, nataka tuingie pahali panaitwa Danger Beats Media kwenyewe. Danger Beats, si unawatambua vizuri? Wa, wa
Yeah man. Danger Beats kuna Danger Beats watu, kuna producers, kuna MC, kuna host pia.
producer ya. Yeah. So sisi vile tulitoka nje tumeona tumekaa hiyo nini yote, Danger Beats wamekuja wakarise na wamekuwa wanafanya blogging, bado wamekuwa hapo hivyo wanafanya zile podcasting production bado, but sasa kuna kitu nataka tuongelee. Is it good ati ukiunda kama podcast ama media yako ya blogging, una watu wenye unafanya nao kazi hao ndio una consider tu kwa hiyo media yako, ama inafaa waende wide Kenya yote, una post mtu yoyote hapa Kenya?
Hey, si poa mtu akiunda podcast ana mention tu watu wenye wako ndani peke yao. Inafaa una run kila mahali, unaangalia pia watu wako mbali mbali, si una maintain tu hapo hivyo pale umeanzia. Hauwezi fika, inafaa ufike far ndo utambue watu wengine pia.
Sasa wewe Tash, wewe kama MC unajua tumekuona pia umekuwa msanii. Tunataka sasa utuambie wewe umecheki hiyo role gani Nelmark ameplay pale kuelevate ile industry ya Malava. Do you think ni Nelmark ndiye amefanya hawa hiyo Malava ikagrow ama ni wasanii tu hapo wanajituma?
Hey, Nelmark amefanya kitu poa kufanya hivyo, lakini kuna vitu fulani ya bado hajaelewa na hajashika, inafaa azifuatilie pia, atilie maanani ndo bado hiyo podcast ikuwe kubwa. Kuna watu walikuwa hapo walianza na hiyo podcast, lakini saa hii hawayuko juu ya maneno moja mbili tatu yenye Nelmark maybe alikuwa anafanya mbaya au akaona anafanya mbaya akaachana nayo akajitoa.
Wakajitoa. Yeah.
Sasa inafaa pia angalie ni nani ana work nao na anafanya nini.
Juu si tumeona mostly Nelmark amekuwa akijicrown akisema yeye ndiye amepeleka ile industry hapo Malava. Kama si Nelmark inasemekana hiyo industry ingekuwa.
Industry ilikuwa na itakuwa, hata Nelmark akitoka kuna mtu mwingine bado atatokea na industry itaendelea kuwa.
But hakuna producer mkali hapo Malava.
Hayuko, lakini si watu walikuwa na record before Nelmark.
Nakwambia.
Wasanii walikuwa na record.
Unajua kuna ile kurecord hiyo naye, mi on my side naweza sema kitu nimeona Nelmark amejaribu kufanya, although haja equalize vile inafaa, but mi kitu naweza nikakwambia kuunda kitu kama hiyo podcasting like vile wanafanya wale producer walikuwa wanafanya hivyo, wenye walikuwa wale tusiwataje, walikuwa wana blog.
Si hawajakuwa na blog bado. Lakini hata hiyo kublog bado Nelmark ameangalia kwa watu wengine na bado, lakini yeye hafanyi venye inastahili, ndio maana. Lakini watu kukua walikuwa.
Haya, acha tuseme sasa Nelmark mwenyewe kama producer, kama blogger, yeye mwenyewe pia unajua lazima ati akule. Sasa kuna uwezekano ile nini wale wasanii wenye ukua pale, mi vile nasikianga rumors ati lazima ulipe ndo wa post kazi yako. Inafaa. Acha tuassume Nairobi Gossip wanga inalipwa ndio ipost hao wasee hapo. Juu Nelmark yeye, hiyo mimi nilisikia rumors. Sija nini lakini nilisikia rumors.
Hey, kulipa ndo wakuposti Kama una support msanii, umpe tu support, full support. Si lazima alipe ndio umpost.
Juu tumeona
Mimi nimekuja nimetoa song, mbona tena nikulipe tena ndio upost song?
Atakula aje?
Na nimetoa hapo hivyo hiyo song.
Hiyo vile tumekaa hapo tumeona, tusidanganyane. Nikikuuliza hata uniambie utaje zile names zenye zinakuanga zinapostiwa kwa hiyo wall ya Danger Beats. I'm sure utataja wase fulani tu hivi. Acha tufanye example. Taja yako sasa upostiwa hapo.
Kuna wewe alikuwa Ken Lazy, siku hizi hata simuoni.
Ampost.
Siku hizi hayuko. Kuna Nina Leibeki. Siku hizi wiki kama tatu mambo haijakuwa sawa, pia sijamuona rais, pia yeye mwenyewe alalamika. Kuna I think ni hao tu. Wengine hawafanyi music hapo, lakini sometimes huwa na kuna Ianova.
Kuna Ianova anafanya hapo. Ianova anafanya hapo. Kuna sijui nani Locho, msanii Locho, kuna tu majina hujirudia tu hapo. By the time unajua, acha tuseme kuna msee kama Solo Webuye, si ndio?
Yeah.
Kuna msee kama Solo na huyu Danger Beats ame overpower Solo kwa sababu apost wasanii wa nini sana, ukweli wa TRP sana.
Yeah, wa post ye
Inamaanisha amejaribu kuua ile industry hapo. Unajua usipoleta wale wasee kwa rumors nini kwa blog, umemaliza watu hivyo. So on your side, wewe unaweza sema ni wapi kama ingekuwa wewe ni Nelmark ungerekebisha wapi? Tuseme jaribu kukua Nelmark sasa.
Ningesonga mbali. Ningekuwa na tafuta wasanii kama hata Webuye, Bungoma, ukienda hivyo Kitale, Eldoret mpaka hata Nairobi. Si ati na base tu kwa wasanii wa hapa wenye wanakuja studio yangu peke yao. Unaona?
Okay, hiyo tumerekebisha sasa hapo kwa kupost. Sasa hapo hivyo tuseme kwa podcasting bado juu bado wanga tu ana host wasee hapo. Hapo unaweza badilisha jama hapo ako right.
Si yuko right. Sinafaa atafute pia wasanii. Si hata kwani hata nini wasanii wenye wako hapo watafika wasanii wengi. Wenye atakuwa na nini kila time, kila time, kila time. Si lazima atafute wasanii wengine mbali mbali. Hey, kuna wasanii wako lakini maybe atijua hajafika studio yake, haezi wa post ama haezi wafanyia kitu yoyote. Juu hawajafika studio.
Sasa MC Tash sasa, na tunataka MC Tash sasa utuambie tu wasanii wagano wa ngori na una feel Nelmark anawanyima chance. Taja tu, tuko free hapa.
Hey, kuna huyu msanii anatoka Butali.
Taja tu msanii unaona hey.
Kuna huyu msanii. Huyu msanii anaitwa nani? Nimesahau jina. Sijui kama unamjua, anatoka Butali. Huwa rekodi kwa Nelmark. Ana rekodi Webuye.
Zash Chopizo.
Zasha. Sijaiona Nelmark amepost Zasha Jopizo ama amefanya kitu yote about yeye. Haya, kuna huyo hata tunaye kuna huyu Peter Roche. Ushaiona Nelmark amempost ama amefanya nini ama amesema nini nini?
Kwani hajawahi post about Roshelo?
Mimi sijaiona.
Mimi unajua mimi nadhania Roshelo sasa yeye ni main artist juu anasemanga hao na deal na upcomings. But ukweli sijawahi ona pia mimi.
Wacha
Ama maybe Nelmark atuprovie, maybe ushawahi post na si hatujui, unaweza tuprovia.
hapana. Nelmark sijaiona amepost Peter. Haya, kuna wasanii bado. Kuna hata kuna kina Meja Windows kidogo siku hizi pia hata siwaoni, walipotea.
Tunaweza sema hawalipi. Hawalipi kupostiwa ama waliacha.
Hapo sasa ndo hatujui. Inabidi tutafute kati yao Meja Windows.
Wenyewe. Wewe bana Major Windows mkuje mtuambie hapo comment section bana.
Mtuambie.
Kama ni nini ile happen, hatuoni huko Danger Beats.
Siku hizi hatuwaoni.
Hatuwaoni huko. Haya, tuende bado uko na list.
Wasanii kuna nani? Hata kuna Charlie B alikuwa msanii.
Sasa ni influencer.
Sasa ni influencer. Lakini kwa nini akatoka akaenda kwa influencer? Juu ya support maybe.
Tunataka tumalize hii podcast na advice moja kwa Nelmark hapo akiwa studio saa hii Malava. Kila mtu ampatie advice.
Nelmark ukiwa studio Malava, Danger Beat. Advice moja tu. Usibase sana kwa wasanii wenye wako hapo peke yao. Tafuta wasanii pande zote. Support kila msanii, post kila msanii. Si lazima ati una base tu wasanii wana record studio yako peke yao ndio unawapost ama unawasupport. Support kila msanii mwenye ako kila mahali.
Kama unasaidia upcoming, kuna upcoming ataogopa kuja studio, mfuatilie, umwambie kuja studio, tutaunda maneno ukishafika studio.
Mi advice yangu hapo hivyo Nelma, kama uko hapo unanisikia, kitu naweza kuambia, kitu ya kwanza kwanza, professionalism uweke hapo kwa job. Unajua usikuwa umeweka kitu then umeambia bloggers watu fulani wasipostiwe, watu fulani wapostiwe, then ukishaanza kitu wacha tu ipige mpaka mwisho. Ulianzisha ile nini Street Cypher, sijui ilienda aje, MC Alana alijaribu akajaribu, ikakuja ikaisha. Alafu sasa ukitaka kugrow usidanganya wasee ati nyinyi ma superstars. Kuna wasee unaita superstars, wengine tu unawaona tu like hivi hivi. Like tukumbuke mtu kama wasee kama Killers Gang, hao wasee uliwaonyesha onyesha tu madharau madharau, waka quit music. Unajua hiyo ni behind kila siku fail ni wewe uli huku washika mkono juu hawakuwa naimba love song. Pia hapo hivyo kwa production, kama unatoa doba man, weka tu passion kwa muziki yoyote, usiweke kwa ati juu ni Nine Alibeki mnaipiga push sana, mkiona ni Nanjis Carpet mnaifanya tu kama scrape scrape, mnampatia enda toka. Treat kila msee normal, treat kila msee poa, na hiyo hiyo nini yako iko na chances za kublow. Danger Beats Media ni one of the biggest medias hapa Western, na tuna look upon nyinyi. Hata sisi tukifanya blogging, tukifanya hii podcast, ni nyinyi tunaangalia. Sasa pia ukitudharau sisi tuko chini ama nini, pia si mimi nataka niitwe hapo ni host uniambie hivi na hivi. Mimi sijaitwa na wewe any day, inamaanisha uko na ile ego fulani tu, hutaki kuwork na umse. Mimi naweza kuambia hiyo ndio advice yangu Nelma, kama uko hapo Malava saa hii, get that na utaona Danger Beats ikisonga. For today that's all. MC Tash, peana handles tukisonga, tukimalizia.
Kila mahali ni MC Tash.
Kila mahali ni Tony B Afrique, YouTube. YouTube weka Chimoi Family, tutakuwa sawa. We out. We love you guys.